Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame, lakini pia kuna msemo unaosema kwamba mizizi ya elimu ni michungu, lakini matunda ya elimu ni matamu. Na leo tunajionea hapa hapa katika shule ya JoyCare Nursery and Primary School, ambao wao watoto hawa wahitimu wa darasa la saba, ikiwa ni mahafali ya tano darasa la saba, lakini pia awali nao wanakwenda hatua moja, wao wakiwa na mahafali ya 9 tangu kuanzishwa kwa JoyCare Nursery and Primary School. Watoto hawa hawajatuacha hivi hivi, kuna mambo mengi ambayo wametuandalia mtoto aliyoko nyumbani. Kuna darasani tutakwenda kusoma pamoja nao, lakini pia kumbuka kuna muda mzuri sana wa burudani, kucheza, kudance. Ungana nami tu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Watoto Zone ambacho kinakuja kila siku ya Jumatatu, muda ni kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 11, na marudio yake Jumatano muda ni kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 11 tu. Twende tukawatazame watoto hawa, wana mengi.
All the animals are playing in the
Hapo awali nilikujuza kuna vitu mbalimbali watoto hawa wametuandalia ikiwemo darasani, na sasa muda wa darasani tutaenda kuona watoto hawa ambao wa JoyCare Nursery and Primary School. Kuna vitu mbalimbali wametuandalia vya kujifunza pamoja, kuelimika. Mtoto ulioko kando ya televisheni yako unatazama kipindi hiki utajifunza mengi. Ni muda wa darasani, twende tukasome pamoja na watoto hawa.
Left atrium. Left atrium takes oxygenated blood to the lungs. We have right ventricle. Right ventricle pumps blood towards the lungs, while the left ventricle pumps blood to all parts of the body. Thank you.
Morning everyone, my name is Batuli Saif and I am here to present to you how the human respiratory system works. In our diagram we have the diagram for the human respiratory system. The human respiratory system is the body system which deals with taking in and out of air. We have many parts in the human respiratory system, and as you can see in the diagram, the first one is nose. Nose is a respiratory organ which passes and allows air that receives, that enters and leaves the lung. The nose is comprised of hair and mucus, which are there only for one thing, and that is to prevent dust and some microorganisms from entering towards the lung. Many people are advised to use nose in breathing rather than mouth, because mouth has no mucus or something like hair in order to avoid microorganisms from entering. Thus, then after the air has been passed through the nose, it enters a part called the pharynx. A pharynx is the organ with muscle that is used to allow air to pass from the nose to trachea without any obstruction. Then after the air is being transported towards the trachea. This trachea is a long hollow tube which is used to allow air to pass from the pharynx toward the lungs. We know that a human body has two lungs. So in order for the air to be divided to both lungs, it means that the trachea should have also two branches so that the air can be divided well. And there are branches. These are the branches. There are two branches. There is the right branch and the left branch. The right branch transports air towards the right lung, and the left branch transports air towards the left lung. Now, then after the air is being taken towards the lung, the lung is the body organ which its main major function is to transport oxygen towards Blood cells. Now, as you can see here, the last organ, we have alveolus. This is the body, is the sacs, air sacs for the lung, which are small in features but are big in numerous. They are used to increase the surface area for the efficiency of air flowing. Thank you.
Tuwapigie makofi.
My name is Princess Abbas. Today we are going to represent about hydroelectric power generation. Hydroelectric power generation, this is the process which involves the harvesting or generation of electricity by using the energy of flowing water. As you can see here, there are a lot of terminology. We have the dam, the water reservoir, water flow, turbine, generator, transformer, also the power lines. Dam. Dam, this is a water body with collection of water. Water reservoir. Water reservoir, this is the area where water from the dam are being stored to create potential energy. Water flow. Water flow, this is the flow of water. Turbine. Turbine, this is a tool which spins or rotates to drive the generator. Generator. Generator, this is the tool or machine used to produce electricity. Transformer. Transformer, this is a machine used for storage or storing the electricity. Power lines. Power lines is a wire used in transmission of the electricity. I am going to talk about how hydroelectric power generation takes place. Water from the dam are being stored to the water reservoir, typically behind the dam to provide a consistent of the flowing water. Due to the pressure of the water reservoir, water from the reservoir are being channeled to a big pipe called a penstock. As the water flows through the penstock, it pushes the blade of the turbine, causing the turbine to spin. Thank you.
The turbine is connected to the generator. When the turbine spins or rotates, it drives the generator. When the generator transforms the mechanical energy toward electricity. When the generator transforms into electricity, it sends the electricity toward the transformer. When the transformer has stored the electricity, it sends toward different places by using power lines. When the uses of the electricity are standard is used in the vehicles like standard gauge and source of light at our home. Thank you.
My name is Teacher Keegan. Today we are here to learn about story. Story, story. Story time. The pink doll. Lily has a doll. The doll is pink. Lily takes her doll to the bed. She hugs her doll at night. Questions. Question number 1. What does Lily have? Kevin. Correct. Question number 2. What is the color of Lily's doll? Camila. The color of Lily's doll is pink. Correct. Question number 3. Where does Lily take her doll? Lily takes her doll to the bed. Very good. Question number 4. What does Lily do at night? Oh my Lily, she hugs her doll. Correct. Thank you. Who has a story? Kevin, come and tell us your story.
My name is Kevin. My father's name is Noel. My mother's name is Rufida. Story, story.
Story come.
Tom has a cat. His cat name is Max. Max likes to sit on the mat.
Tom give Max some milk. Questions. Question number 1. What does Tom have? Nusra?
Has a cat.
Correct. Question number 2. What is the name of Tom's cat? Chrisman?
The name of Tom's cat is Max.
Correct. Question number 4. Where does Max like to sit? Precious?
Max likes to sit on the mat.
Correct. Question number 4. What does Tom give Max? Eve?
Tom give Max some milk.
Correct. Thank you.
Very good. Well done, well done for Kevin. Well done, well done for Kevin. Wa superstar. Another one. Good evening, everyone. Good afternoon, my fellow pupils. Good afternoon, Zawadi. How are you? We are fine, thank you, Zawadi. And how are you too? I'm fine. My name is Zawadi. My father name is Juma. My school motto is Joy Care. I am in unity class. Story, story. Story time. Ben's big hat. Ben has a big hat. The hat is blue and yellow. He wears it in the sun. Ben loves his big hat. Questions. Question number 1. What does Ben have? Griezmann. Ben have a hat. Correct. Question number 2. What is the color of hat? Eve. Hat and blue. Correct. Question number 3. When does he wear it? Yusla. He wear it in the sun. Correct. Question number 4. Does Ben love his hat? Lushda? Yes. Correct. Thank you. Very good. Well done, well done for Zawadi. Well done, well done for Zawadi. One superstar.
Baba, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down.
Niteleza Baba, unaniinua, hujanitupa wala hujanichukia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha.
Lakini na mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unangabaya. Hata wale wanaonionea husuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure wakataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where
Vigelegele. Twende. Twende. Ehe. Hapo. Cheza wewe. Twende. Twende. Jamani, fomu zipo kwanza za hosteli.
Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings. I be Adam for this garden of Eden. Holy Father, my Holy Father, Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings. I be Adam for this garden of Eden. My Holy Father, my Holy Father. On my Marco, I'm running back to you. I'm running tracks up, I'm running mad for you. Give me your map, I'm running back to you. Keep breaking my heart though, till I run out of heart though. On my Marco, I'm running back to you. I'm running tracks up, I'm running mad for you. Give me your map, I'm running back to you. Keep breaking my heart though, till I run out of heart though.
Colo, colo mental. I can't face it all alone. This shit is detrimental to my body and my soul. Don't wanna lose all the things we once had. Fuck all my fronting, I still want you back. Hey, can I have your number? Can I give you a call? We are not getting younger, so tonight let us try it all. Do me up, speak me out, make me stand on my feet. I surrender to thee. Do what you want with me.
Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings.
Wakati ibada inaendelea, tunajuaga ni tendo gani linatakiwa kuendelea.
Kidogo kidogo nikinyata nyata. Bado sioni wazazi mkijisachi.
Wazazi muendelee kujisachi.
Wazazi bado sijaona.
Abduli, naomba uongoze wazazi wenzio. Ticha Abduli, naomba uongoze wazazi wenzio. Ibada inapendeza na sadaka ikiendelea. Ibada inaendelea.
Zitanipeleka wapi?
Safi kabisa. Naona meza kuu.
Makofi na vigelegele. Fomu zipo Malamba.
Asante sana meza kuu. Mzidi kubarikiwa.
Na nini? Hadi Maila na nyata nyata.
Wazazi wangu wa kwanza walinijua kuliko wengine. Mama, nakumbuka ulivyonibeba wakati sijajua kutembea. Baba, asante kwa kunipigania. Ushujaa wako wa kiume. Mwalimu na mzazi ni shujaa wangu duniani.
Makofi mengi sana.
Makofi hayatoshi.
Asante kwa kulipia ada ya shule pia na mahitaji ya msingi. Najua unahangaika kutafuta pesa, naahidi nikimaliza masomo yangu najenge ghorofa. Mwalimu na mzazi shujaa.
Amina. Amina.
Dada kipenzi changu, siwezi kukusahau. Wewe na mzazi ni kama mapacha, kazi yenu haitenganishwi, ni kazi ya hisani. Kwa Mungu akuzidishie. Mwalimu na mzazi ni shujaa wangu duniani.
Makofi hayatoshi.
Hayatoshi kwa kweli.
Mzazi, ustawi mtoto wangu upo mkononi mwa mwalimu. Tumshukuru mwalimu kwa kazi nzuri anayoifanya. Tuwapige makofi mwalimu.
Mwalimu aongezewe makofi jamani.
Mwalimu na mzazi ni shujaa wangu duniani.
Kabisa.
Mwalimu wangu ni wa muhimu, japo ni taaluma isiyoheshimika. Nitamwita mzazi na mlezi, pia daktari, hakimu anayefundisha maprofesa wote. Ni shujaa wangu mwalimu. Mwalimu na mzazi ni shujaa wangu duniani.
Mwalimu.
Asante Ticha Resti, umetufundisha kusoma, mabango ya tukoma, kila tukipita tunasoma. Mzazi na mwalimu shujaa wangu duniani.
Chuma hicho.
Madam unayepokea pesa, naomba ukae upande huu ili wazazi wasikatishe kwenye kamera.
Wazazi tusipite kwenye kamera tafadhali.
Hosanna, oh Yesu, Hosanna. Ainuliwe Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unanijua?
Kwanza.
Kabue mtoto mchafu, unataka kuoga, toka. Wewe mwalimu wako na toka. Ukishamaliza ndo uje. Mtoto mchafu hatari.
Tayari.
Wewe umeoga saa ngapi? Shiko chafu hatari.
Sasa hivi
Saa nini? Toka. Hapo. Nataka kuniambia.
mwalimu amesema
Wewe na elimu wako wote, mimi mwenyewe nimetokea kwenye hii miti. Ah, mimi najua wapi ile rushwa. Rushwa unaijua?
ndio usinisikilize.
Bibi yako. Atoka, toka.
Yaani litoto linachafua nguo hatari. Sijui niliokota jalalani.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Mara banda kaoge mwanangu.
Mama, nataka nikwambie kitu.
Nenda kaoge. Nenda kwanza huyu mtoto ndio chafu hili. Kaoge kwanza. Inachafua nguo hata inataka haitaki kuoga liangalie. Mtu kwa sifuri.
Hodi.
Haya, nini?
Mama, tumeambiwa hivi shuleni tusikubali rushwa. Rushwa ni adui wa haki.
Nini?
Rushwa ni adui wa haki.
Tena?
Rushwa ni adui wa haki.
Wewe haki unamjua mpaka unasema rushwa adui yake? Haki unamjua? Asogea hapa nikiwa naongea usinikimbie. Haki unamjua?
Simjui.
Yaani kabla sijafumbua macho ondoka. 1, 2, 3.
Jamani, hodi! Shoyo!
Shoga yangu.
Wape?
Siku hizi una namba.
Mtoto siku kwa niangalie vizuri. Nielewa.
Siku hizi umekuwa msafi hatari.
Shoga yangu nywele shilingi ngapi?
Ah, 200,000. Si unajua yule mbunge ananipatia sana kwenye rushwa.
Mbunge kitambi yule hatari.
Ana miela
Shoga yangu, mimi juzi katoka kunipa hizo za pampa.
Ai, za pampa dogo.
Kijana uliza shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Shoga. Kimetoka huko si nchi za Buza kule.
Huko za nchi.
Ndio hivyo hivyo.
Ah,
Shoga, tusubiri kwa niende kwenye point.
Tulia kwenye point.
Shoga yangu, watoto wa sasa hivi wamepanda kichwani malololo.
Nini tena?
Jana mwanangu anarudi, mama, nimeambia nimeambiwa tukatae rushwa.
Sio anasema sije mambo ya uchaguzi mwezi wa pili.
Tena watoto wa sasa hivi hawa.
Uchaguzi mwezi wa pili eti ndio anasema sijui tukatae.
Mwezi wa tatu, wa nne.
Subirini nisikilizeni.
Wewe umeshaanza.
Labda amesema ukweli.
Ukweli nini?
Labda mkatae rushwa sasa hivi.
Eh, toka bana, toka.
Wewe alifanya kasoma, aniambie uchaguzi mwezi wa ngapi?
Mwenyewe uchaguzi mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Wa pili.
Wa kwanza.
Hata
Mwenyewe kaangalia kwenye taarifa habari.
Wa kwanza.
Wa tatu.
Wa Nyote mnakosea.
Wa tatu.
Uchaguzi mwezi wa kwanza.
Toka bana, toka, toka, toka. Halo mbunge.
Halo.
Vipi niambie?
Njoo hapa kama sura ngumu.
Ah, dakika mbili tu. Shoga yangu tunga twela. Twende.
Shoga yangu naenda wapi?
Twende.
Kazi ya kufua.
Twende bana.
Nimeacha kazi ya kufua.
Achana na mimi, hamna kazi ya Ah, mbunge.
Eshi ondoka.
Bonge la bunge. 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 Bunge huna baya. Unang'aa. Wewe acha.
Wewe ni kitambi kwanza.
Iko shilingi ngapi?
Kikia ni laki.
Laki. Bunge la laki mbili. Kama mbunge umeng'aa leo. Hatari.
Sasa hapa tumekuja na dili yetu.
Mambo ya nini tena?
Ya kugawa mtonyo.
Ah, mambo ya pa. Imeisha niambie kwanza.
Chukua kwanza hii hapa. Hii unaona hii? Ila 200,000.
Jamani, msanii pale nimependwa hatari. Nipe kwanza niambie, hizi sababu na wapi?
Unajua sasa hivi?
Ah, mambo ya uchaguzi mwezi wa pili. Haina shida, imeisha.
Chukua hii hapa 10,000 na soda yako.
Basi laki tena unajua mimi tena laki inatosha ikubwa. Imeisha hiyo.
Wananchi oye! Kwa majina naitwa Profesa Miwani. Nipo hapa kuomba mnichague kama rais wenu ili tushirikiane pamoja tujenge nchi yetu kama kauli mbiu isemayo
Hilo tena. Maliza kubwata kuondoka.
Maendeleo tujenge pamoja. Mkinichagua mimi kama rais wenu, nitahakikisha kuwa nawajengea miundombinu kama barabara
Mimi nasikia kengele tu
na nitaboresha huduma za afya na nitapambana na rushwa sababu rushwa ni adui wa haki. Maendeleo
tujenge pamoja. Ish, shoga unalielewa. Nielewa wapi? Bwana nina bwata. Subiri. Kaja. Aelewa. Bwata legea hivi unatoka kama enda Tanga. Shoga hatari. Ana bwata. Nasikia kengele tu. Ile suti sasa. Unajua ile wataza Indemondi, unajua? Ndio yule. Wa Kongo. Ah, sio wa Kongo. Watajaima kutoka Tanzania.
Nini?
Yaani wewe na wewe wote mmezoea rushwa. Hata kidogo basi eleweni, rushwa haina faida.
Ila shoga yangu leo kweli. Hatari.
Aibu naona mie.
Aibu.
Haya naona mimi.
Yangu tuondoke. Matokeo ya uchaguzi ni Profesa Miwani ikashinda kwa karibu Profesa Miwani. Wananchi oye!
Mwisho wa kipindi hiki cha Watoto Zoni ni mwanzo wa kipindi kingine. Endelea tu kukaa kando ya televisheni yako, na huu ndio mwisho wa kipindi cha Watoto Zoni. Anti yako Rahmat Pandula. Leo nilitembelea katika shule ya JoyCare Nursery and Primary School iliyoko King'anzi jijini Dar es Salaam.
Wazazi wote, utaratibu wa chakula nitakuwa nautoa mimi hapa. Mimi hapa nikishirikiana na mkuu wa shule, sisi ndo tutatoa utaratibu wa chakula kwa wazazi wote.
Tumeenda kuwaona watoto hawa ambao wao wamehitimu darasa la saba ikiwa ni mahafali ya tano, lakini pia awali wanaenda darasa la kwanza, wao mahafali yao ya tisa.
Kwa sasa ni wakati wa watoto tu kwanza. Tatuia razi, ni wakati wa watoto tu kwanza, watoto wote.
Sina la ziada, anti yako Rahmat Pandula, nikuage tu, kwa heri.
MC, naomba uniruhusu sasa niinue meza kuu ili iweze kuelekea kwenye chumba cha chakula. Sawa.
All the animals are playing in the
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played seven,